Haya, tunaendelea na tutazungumza yatokanayo na mkutano ambao umefanyika kule Addis Ababa. Ni mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika, na katika mkutano huo pia tulishuhudia nafasi ya uwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika ikijazwa na Mahmoud Yusuf wa Djibouti ambaye alishinda nafasi hiyo kwa kura 33. Wagombea wengine ni mwanasiasa mashuhuri wa Afrika Mashariki Raila Odinga kutoka Kenya na Richard Randriamandrato kutoka Madagascar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imeshinda nafasi mbili zilizokuwa zikigombewa katika uchaguzi wa taasisi za Umoja wa Afrika ambazo ni nafasi ya mjumbe wa Tume ya Umoja wa Afrika inayohusiana na sheria za kimataifa iliyokuwa ikigombewa na Balozi Profesa Kennedy Garston na nafasi ya mjumbe wa Bodi ya Ushauri ya Umoja wa Afrika dhidi ya rushwa iliyokuwa ikiwaniwa na Bwana Benjamin Kapera. Profesa Kennedy Garston ameshinda kwa kura 45 kati ya 48 na Bwana Benjamin Kapera alishinda kwa kura 33 kati ya 48 zilizopigwa na kikao cha 46 cha Baraza la Mawaziri la Umoja wa Afrika na kuibuka washindi katika nafasi hizo husika. Kwa hiyo pamoja na mengi pia ambayo yamejadiliwa, mkutano huo ulihutubiwa na viongozi mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amegusia masuala mbalimbali ikiwemo amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na changamoto nyingine ambazo zinakabili bara la Afrika. Tunafahamu kwamba hivi sasa Afrika inakabiliwa na changamoto ya kujisimamia katika maeneo mbalimbali ikiwemo swala la sekta ya afya, baada ya tunaweza kusema muhisani mkuu Marekani kujitoa kwa muda ama kusitisha utoaji wa fedha katika shirika la afya ulimwenguni WHO. Tunafahamu programu nyingi za WHO zimekuwa zikiendeshwa katika bara la Afrika, lakini pia kusitisha shirika lake la USAID, PEPFAR na mambo mengine. Kwa hiyo ni wakati sasa ambao Umoja wa Afrika unatafakari ni wapi ambapo fedha hizo zitapatikana ili kuendeleza mapambano dhidi ya maradhi, mapambano dhidi ya changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili bara la Afrika. Kuyatazama yote hayo tunao wadau hapa, wachambuzi wa diplomasia Deus Kibamba pamoja na Godwin Gondwe, wote hawa wakitoka chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Karibuni sana, tunafurahi kuwa na nyie kuyatazama haya mambo ya Afrika, lakini kwanza tuanze na hili kubwa ambalo wengi wamekuwa wakilisubiri kwa hamu na sasa hivi tumepata majibu yake kuhusu nafasi ya mtendaji mkuu. Namuita mtendaji mkuu kwa sababu ndo kama mkuu wa sekretariat ama ndo kama CEO wa Umoja wa Afrika, mwenyekiti wa kamishina ya Umoja wa Afrika. Ameshinda Mahmoud Yusuf dhidi ya wagombea wengine wawili, Raila Odinga na Richard Randriamandrato. Lakini wengi Afrika Mashariki na sisi Tanzania pia bila shaka yote tulipiga kura kwa Raila Odinga, lakini haikuwa bahati upande wetu. Kibamba, nini kimetokea?
Si umejuaje tulipiga kura kwa nani?
Kwa sababu tulisha mwendozi
Kura ni siri. Na msingi wa kura ni siri ni nje hata ya uchaguzi huu uliopita. Lakini
kumbe inawezekana ukamwendozi mgombea afu usimpigie kura.
Ndio, watu wengi, kuna uchaguzi ulipita hivi karibuni hapa Tanzania wa kisiasa. Kuna watu walikuwa wanamshangilia sana kwenye majukwaa mgombea mmoja. Mgombea yule alikuwa anagombea na wagombea wenzake wawili. Siku ya kura alipata kura ya kwake. Alipata kura moja. Lakini niseme tu kwamba nafikiri kwamba Afrika imeonyesha ukomavu kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa patashika.
Ndio.
Na siku za nyuma kumpata kiongozi wa Afrika ilikuwa ni wajumbe kukubaliana tu. Na siku za nyuma niwakumbushe, uchaguzi ulikuwa haugombewi. Ilikuwa ni pale ndani ya ukumbi, basi wazee wanatazamana pale, nani atuongoze kwa muda ujao. Sasa nadhani kumetokea maboresho makubwa tangu mwaka 2000 hivi, 2002 kumetokea maboresho makubwa wakati OAU, nilikuwa na mwalimu wangu Darasa la pili la tatu alikuwa anaita OAU. OAU ndio mtangulizi. Alikuwa ni mtu anapenda sana Kiswahili. Kwa hiyo akisema OAU anaona ameongea Kiingereza. Ilipojigeuza kuwa Umoja wa Afrika, kama tunavyoita sasa AU.
Ndio.
Nadhani kumekuwa na maboresho.
Maana mwalimu hapa angekuwa anasema au.
Angekuwa anasema AU. Na yuko hai yule. Kwa hiyo anafikiri ananisikiliza hapa. Maboresho yale yamekuwa ni pamoja na kutenganisha majukumu ya kisiasa ndani ya Umoja wa Afrika pamoja na majukumu ya kiutendaji. Na ndio maana unaona hapa tunazungumzia uchaguzi mzito huu uliofanyika. Uchaguzi huu ulikuwa na mchuano mkali sana. Kenya ni mara ya pili sasa inachuana sana, imechuana sana. Isije ukadanganyika kwamba Ali ameshinda kirahisi. Waziri wa mambo ya nje wa Djibouti ni mtu anafahamika sana kwa sababu amekuwa waziri wa mambo ya nje, ndio amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 20 na kidogo.
Huyo hapo. Ndio.
20 kamili amekuwa waziri wa mambo ya nje. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni kama mjumbe maalum wa masuala ya kigeni kutoka Djibouti
Ndio.
kwenda Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kutoka mwaka 2001 huyo amekuwa yuko kwenye nyanja ya diplomasia.
Ndio.
Unajua waziri wa mambo ya nje ukitaka masuala ya itifaki na diplomasia unamtaka nani tena? Kwa hivyo upande mwingine ndio mgombea ambaye alikuwa naye anawika sana alikuwa ni Raila Odinga.
Ndio.
Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani wa Kenya, lakini pia ni mtu ambaye anafahamika sana.
Ndio.
Raila anafahamika sana. Na sisi hapa Afrika Mashariki tulikuwa ni kama tumeridhia maombi ya Kenya. Nakumbuka rais wa Kenya wa sasa alifanya kuomba wakuu wenzake kwamba tungeomba asiwepo mshindani mwingine tena katika ukanda wetu
Kumuunga mkono.
Katika ukanda wa Afrika Mashariki.
huu, na hilo nadhani lilikubalika. Kwa hivyo uliposema unaamini tulimpigia ndugu Raila Odinga, nadhani inaweza kuwa kweli. Lakini ikushangaze kidogo, baadhi ya watu ambao walikuwa wana nchi zilizokuwa zinaunga kabisa mkono huyu mgombea Raila Odinga zilibadilisha katika dakika ya mwisho kabisa na zikawa zimechomoa betri kama wanavyosema vijana.
Ndio.
SADC ambako sisi pia tupo, kulibadilika dakika ya mwisho, ikawa kwa kweli hawakuwa sana na Raila.
Ndio.
Kwa hivyo niliposema hatuna uhakika kwa sababu SADC na sisi tumo na sisi tumo.
Ndio. Na sisi tumo.
Na hii imenikumbusha sana uchaguzi uliopita ambapo Amina ambaye naye ni mwanadiplomasia kutoka Kenya alikuwa anaonekana mwanamke shoka ambaye angeweza kuchukua nafasi, lakini alikwama kwa Musa Faki ambaye ndio anamaliza muda wake hivi sasa.
Ndio. Amina Mohamed.
Amina Mohamed, yeah.
Sasa japo umesema ni siri, japo kuna karatasi ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ikionyesha listi ya nchi na sehemu ambako wamepiga kura.
Orodha ya
Sasa sijajua ni kwamba ilivuja ama ilikuwa namna gani, lakini
ama ni ya usahihi ama ilikuwa ni ya kufikiri.
Uchaguzi huu umeenda vizuri sana. Labda mimi niseme tu na napokuambia kwamba mchuano ulikuwa mkali namaanisha hivyo. Ali hajashinda outrightly, hajashinda katika awamu ya kwanza.
Kabisa.
Unajua kuna kule kumnyuka mtu, mnaingia vijana wanasema mapema asubuhi.
KO au TK
Mshindi wa asubuhi.
Sasa ushindi wa asubuhi watu wanasema mimi hii mapema nashinda. Huyu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba.
wameenda mpaka ya 7.
Ni utaratibu gani ambao umetumika katika huo upiga kura, kwa sababu tumeona hizo round tofauti tofauti?
Ya saba kwa kweli ndio. Ni kwamba mchuano unapokuwa mkali basi mnaendelea na round, kwa sababu ni lazima kwa utaratibu wa African Union ni lazima ili ushinde upate japo theluthi mbili.
Ndio.
Inaepukwa hali ambapo unaweza ukashinda umechaguliwa na nchi chache tu, wengine labda wameacha kupiga kura, halafu umechaguliwa na nchi 10 au 15. Sasa wewe utaongozaje umoja ambao katika 55 wamekuchagua 10 au wamekuchagua 20? Kwa hiyo hiyo ni utaratibu kwamba lazima uvuke theluthi mbili. Sasa kama mnakuwa mmegawana kura, huyu ana katika 55 ana 23, wewe una 22, lazima mwende duru ya pili.
Katika hizi raundi pia kulikuwa na mataifa ambayo wao walichagua kuto kupiga kura katika baadhi ya raundi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inafanya sasa ile theluthi mbili upatikanaji wake unakuwa ni mgumu.
Inatokana na nini?
Yeah.
Na ndio maana katika round karibu na mwisho nadhani ndugu Raila Odinga aliona kwamba
Yeah. Lakini mwanzoni Gonde kuna raundi ambazo zile za mwanzo, kuna raundi ambazo Odinga alishinda, alikuwa
Ya kwanza
Ya kwanza kabisa Odinga
anaongoza.
aliongoza.
aliongoza, na kwa sababu sheria inaelekeza kwamba ni
ila sio kushinda.
Aliongoza
Aliongoza, yes.
kuongoza 20, sababu zinahitajika 33.
akiwa na 20.
Ndio.
Sasa kwa kupata 20 maana yake ilibidi warudie tena kupiga raundi nyingine.
Yeah.
Sasa ili aweze kuteuliwa ilitakiwa endelee kupanda, yani 20 iende tena labda 25. Sasa
Ya kwanza na ya pili ndo aliongoza.
Ikashuka. Na alivyotoka tena yule mgombea wa Madagascar ni kama wale waliokuwa wanampigia kura waka.
aliongoza. Madagascar alikuwa hana nguvu sana. Unajua wengi waliweka matumaini kwamba Odinga anashinda. Lakini haya maamuzi ya mwisho kabisa ya SADC na baadhi ya nchi kuamua kurudi nyuma na kuonesha kwamba hawamuungi mkono ilibadilisha upepo moja kwa moja wa Raila kuweza kushinda. Ndio maana busara ilibidi tu mwishoni.
Sasa kuna sababu zinaelezwa Kibamba kwamba hasa hii uamuzi wa nchi za SADC kumuunga mkono mgombea wa Madagascar badala ya Raila Odinga, lakini sasa sababu hizi zimekuwa ni kama hisia tu. Kwa mfano imekuwa ni msimamo wa Kenya ama msimamo wa Rais Ruto kuhusiana na mambo fulani fulani, na hasa nilikuwa najaribu kufuatilia vyombo vya habari vya Kenya. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimlaumu Rais Ruto wakisema kwamba kuna namna amemwangusha Raila kwenye misimamo yake kwenye baadhi ya mambo. Kwa mfano umezungumzia msimamo wake ama hatua zake dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nakumbuka kuna wakati Nairobi ilihosti mkutano wa waasi ukafanyika pale Nairobi, lakini pia msimamo wa Nairobi kuhusiana na vita vya Gaza umekuwa upande wa Israeli na mambo mengine kama hayo, jambo ambalo inaelezwa kwamba misimamo hii kwanza imekasirisha baadhi ya nchi ambazo ziko zinaguswa na kinachoendelea Kongo, lakini nchi ambazo zinaguswa na madhila ambayo watu wa Gaza wanakutana nao kule Mashariki ya Kati. Hisia hizi kwa wewe unaona zina ukweli kiasi gani ama zina uhalisia kiasi gani?
Hisia, kucheza na hisia kazi, lakini labda mimi niseme yale ambayo yanajulikana.
Ndio.
Yanayojulikana ni kwamba uchaguzi huwa ni jambo zito. Na uchaguzi ambao unahusu wale watakaokuwa watendaji wakuu kwenye Afrika ambayo ina matatizo kama hii, hauwezi kuwa uchaguzi mwepesi. Kenya imekuwa na mahusiano yake ya kimataifa yamekuwa yana shida kidogo kwa siku za karibuni. Ndani ya Kenya yenyewe, Kenya iligawanyika sana. Hata uchaguzi huu ungekuwa unafanywa na wananchi wa kawaida wa Kenya, wangeweza labda nusu isimpigie Raila Odinga. Yaani nimetazama mjadala ukisema uridhikaji wa watu juu ya Raila Odinga katika maeneo mawili. Kwanza kwamba nafasi ya Kenya kwenye kuweza kutatua matatizo makuu yanayokumba Afrika. Watu wana wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu Kenya imekuwa ikionekana mtizamo wake ni kama ule wa Marekani wakati wa Trump.
Ndio.
Kenya kwanza. Making America Great Again. Na mmeona Kenya inalaumiwa pia kwa kile ambacho watu wengine wanakisema pasipo kuzingatia diplomasia, kutumwa tumwa kwa Kenya kwenda mara
Haiti.
Haiti, kwenda ambako Kenya ilipokewa vibaya sana Haiti. Wa Haiti kwa kweli walikuwa wanaongea na Waafrika wakiwaambia, tazameni Mwafrika mwenzetu. Mwafrika mwenzetu. Sasa Haiti kwa kweli ni watu wametoka Afrika. Tazameni anavyoweza kuwa anatafuta hela yoyote ile. Yaani anaweza kutafuta pesa na kuja kutuua sisi hapa. Unatafuta pesa kwa kumwaga damu za watu.
Na sasa hivi ni kama deal ime backfire, maana Marekani ameondoa hela Haiti.
Kwa hivyo hilo kwa nchi kama Afrika Kusini, kwa kweli ukimwangalia mtu kama Malema, unajua kuna watu wanaonekana kama kamdomo kwa maneno ya Sinza, kamdomo, lakini ukiwasikiliza vizuri unaona ule mdomo wao una mantiki. Na utaona mtu kama Julius Malema amekuwa akishangaa sana kwamba Waafrika tunaweza tukajidhalilisha kiasi hiki. Lakini upande wa pili sio tu wa Kenya, Watu wanatazama Raila Odinga, nafasi yake kama waziri mkuu mstaafu, kama kiongozi wa upinzani kwa sasa. Waziri mkuu wenyewe ulikuwa ni wa nusu mkate. Je, amezama vizuri serikalini huko Kenya kuweza kuwa na sauti kwa Waafrika, kwa viongozi wa Afrika wenzake, ili kuweza kutoa kauli itakayotatua migogoro hii inayotukumba hivi sasa.
Ndio.
DR Congo imekuwa ni shida. Kwamba waasi wameweka Kenya, hilo ni jambo jingine, lakini kwa kweli mng'aro wa Kenya katika juhudi za kutatua matatizo ya DR Congo uko chini, na ndio maana utaona sasa hivi ni jukumu la Kenya yenyewe.
Ndio.
Rais Ruto ni mwenyekiti anayepaswa kuwa ndio anaturatibu Jumuiya ya Afrika Mashariki katika utatuzi wa mgogoro Kenya, DR Congo.
DRC.
Anajitahidi, lakini wengi nadhani hawaridhishwi na hizo juhudi na kuona kwamba kuingia kwa Mkenya mwingine kunaweza kusiza matunda.
Sasa Gonde, kwa mtazamo wako kilichomwangusha Odinga hasa ni nini? Kwa sababu kuna hoja zinaelezwa zinazomhusisha yeye binafsi, kwa maana ya kwamba ukimlinganisha na wagombea wenzake katika eneo la diplomasia ni kama alikuwa hajazama, hajatopea kama wenzake. Mwenzake mwanadiplomasia zaidi ya miongo miwili akihudumu kama waziri wa mambo ya nchi za nje.
Wote walikuwa wamehudumu kama waziri wa mambo ya nje.
Yes, na mzungumzaji wa lugha tano, mtu mwenye uzoefu mkubwa kwenye masuala ya kimataifa. Kimsingi Mahmoud Yusuf na Richard Randriamandrato walikuwa na vigezo ambavyo kimataifa ni kama vinamzidi Odinga, lakini Odinga yeye kwa jina, kwa umaarufu, kwa kujulikana, ndio hapo ambapo watu walikuwa wanamtazama zaidi kwamba angeweza akatumia nafasi hiyo kushinda. Lakini nini hasa ambacho kimemwangusha? Ni nchi yake ama ni yeye mwenyewe, sifa zake binafsi?
Nadhani ni yote mawili na hata na ya ziada. Raila Odinga, kuna wengine ambao wanaamini kwamba ugombea wake kwenye au ushiriki wake kwenye uchaguzi huo ilikuwa ni kama njia mojawapo ya kuijenga tu Kenya, kwa sababu yeye kuwemo kwenye serikali ya Kenya na kujaribu kwa miaka mingi bila mafanikio, sasa ni kama kumfuta machozi, na ndio maana mataifa mengi ya magharibi, kaskazini mwa Afrika hayakuridhishwa moja kwa moja na hawakuona mantiki ya moja kwa moja kwa nini ni Raila Odinga. Na hata nchi ambazo zilikuja kubadilisha msimamo wake mwishoni huenda hawakuridhishwa. Lakini wengine wamekuja na hoja ya umri kwamba umri wake pia ni mkubwa kidogo ukilinganisha na wengine. Katika miaka 80 wanategemea kwenye bara la Afrika lenye changamoto kubwa na nyingi, lingehitaji bado watu ambao wana experience kubwa, wana uwezo wa kurashi na kutoa majibu ya haraka tofauti na ambavyo yeye anaonekana. Lakini vile vile Mwalimu Kibamba ameelezea kwa kirefu sana hapa na vizuri nafasi ya Kenya kama mwanachama wa Afrika na nafasi ya Kenya katika kuleta suluhu ya mambo mengi imekuwa ni ngumu katika migogoro mingi ya Afrika, katika changamoto zinazokuta Afrika, na wenyewe tu wana changamoto za ndani nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ambazo zilifikiria kuna haja ya kubadilisha upepo. Lakini vile vile CV ya wengine, wagombea wengine hao, kwa sababu mshindi huyu hakuwa na kampeni kubwa kiasi hicho, lakini historia yake imembeba sana.
Ndio.
Hasa ya kuwa waziri kwa miaka tangu 2005 ni waziri wa mambo ya nje, amekuwa kwa katika muda mrefu mpaka sasa. Manake anafahamiana kwanza na hawa viongozi, wanafahamu utendaji kazi wake. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa kwenye uchaguzi, wengine wameongelea habari ya dini, vitu vingi sana, lakini ni kwamba tu karata haikuangukia kwa Odinga.
Yeah. Sawa sawa kabisa.
Na kwa upande wa sifa za Mahmoud sasa ambaye amekuwa ndiye mwenyekiti wa AUC, nini ambacho zaidi kwake kimekuwa kimembeba?
Mwenyekiti mpya wa kamisheni Mwalimu Kibamba.
Nadhani Mwalimu Gonde ameshaanza kueleza seriousness yake. Amekuwa kwanza aliingia kwenye nafasi ya uwaziri wa mambo ya nje akiwa bado kijana sana. Aliingia katika miaka akiwa kama na miaka 40. In fact akiwa na 38, 37 alikuwa tayari ana sura yake inafahamika kule Addis Ababa. Kwa hivyo anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni damu changa, Lakini pia hawa wenzetu wa Djibouti hapa Somalia wanaonekana jambo wakilishikia kidedea, wana uwezo sana wa kulisimamia. Mimi mwenyewe nimefanya kidogo na watu wanaotoka Djibouti kwenye kazi tu, Djibouti na Ethiopia, huwa tunajivunia kwamba hawa watu akisimamia kazi anaweza kusimamia.
Yeah.
Mzaha mzaha hauko mwingi sana. Na nilikuwa nafikiri kwamba kampeni yake kubwa, jambo moja ambalo yeye nadhani limemnyanyua, amekuwa na hoja ya kwamba Afrika tumezoea sana kufikiria wajomba. Alikuwa na lugha kama ya rais wetu Magufuli hapa, tumezoea sana kufikiria wajomba kwa kila jambo. Akawa anajaribu, na ni muda mrefu amekuwa akizungumza hili, akawa anasema hawa wajomba wanatafuta kitu hapa, siku wakigundua kwamba hakuna kitu wanachokisaka huku kwetu watajiondoa, hawatatupa senti 5. Sasa hili la juzi kwamba Trump anaondoa fedha za USAID, anaondoa fedha za afya, anaondoa fedha, nadhani hili watu akili imewaingia kwamba linaweza likawa yuko sahihi na ahadi yake, na mimi natamani miaka yake minne, kwa sababu atakuwepo kwa miaka minne, anaweza kupewa tena minne mingine. Hili itabidi alizingatie. Amekuwa na kampeni ya kwamba yeye anatamani Afrika iweze kufadhili taasisi zake yenyewe bila kutegemea tegemea wajomba huko waliko, na ni ahadi kubwa hiyo, lakini ndiyo iliyompa kura hasa. Watu wameanza kuchoka na uombaomba. Mnakutana Rwanda na Tanzania wanakutana kwa mfadhili fulani. EAC na IGAD, hizi ni jumuiya za kikanda zinakutana kwa mfadhili fulani. Yaani ukienda Berlin unashangaa, I say, kumbe na wewe umekuja bwana. Sasa hiyo nadhani kampeni hiyo imewaingia sana walio wengi vichwani mwao, akafikia kuchaguliwa.
Mnakutana ba. Lakini kwa mazingira tulionayo na tukiwa bado tuko kwenye ile hali ya kuwa tumezoea misaada na ghafla imeondoka. Ghafla hivyo tunaweza tukajisimamia wenyewe kwa kipindi kifupi namna hiyo, ama itachukua muda mrefu?
Nadhani Mahmoud hazungumzii hii ghafla. Yeye imekuwa ni kampeni yake kwa muda mrefu kwamba tumekuwa na kubweteka mno kila mara kudhani kwamba unajua ilifika wakati nchi zetu hizi mnaandaa budget, mnaandaa, mnasema mapato ya ndani yatakuwa haya, mikopo itakuwa hii, misaada itakuwa ni hii. Sasa wewe umejuaje kwamba misaada nayo itakuja? Kwa hivyo huo ndio wito wake, lakini kwa haya mambo ya ghafla ambayo tunazungumza haya, mimi nadhani kwamba sote yametukamata kwa ghafla ghafla hivyo hivyo. Ndio maana nasema naye atakuwa na wakati mgumu kwamba yale aliyokuwa anayazungumza akidhani kwamba angeanza kuyatekeleza taratibu, inabidi sasa aanze kuyatekeleza kwa haraka haraka, na kujitegemea kabisa kabisa huwa ni kazi ngumu sana. Kumekuwa na mjadala mrefu juu ya jengo ambalo anaenda kuingia ofisini, jengo la African Union Commission pale Addis Ababa, ambalo limejengwa kwa msaada wa China pasipo kupepesa macho, na kumekuwa na maneno mengi mengine yakisema mwanzoni ilikuwa inahisiwa kwamba kuna hata vifaa vya kuweza kuchukua taarifa kutoka kwetu Afrika na kuzitransmit kuzipeleka China moja kwa moja. Kwa hivyo misaada imekuwa kwa kweli Waafrika wengi ukiwauliza wanajisikia unyonge sana kwamba tunaendelea kutegemea misaada.
Sasa
Pamoja na nafasi hiyo ya AUC tumeona pia Tanzania kupitia nafasi mbili wamepata wawakilishi na ni balozi ndani ya tume hiyo hiyo Kennedy Gaston pamoja na Benjamin Kapera, mmoja katika upande wa rushwa lakini mwingine pia katika upande wa masuala ya sheria za kimataifa.
ni ndani ya tume hiyo hiyo.
Kupitia nafasi hizi mbili ni kwa vipi Tanzania inaweza kuendelea kushirikiana zaidi hasa na mataifa mengine?
Mnapopata nafasi yoyote kimataifa, ukiona tu fursa ya nchi kwenye maana ya kuwepo kwenye maamuzi au kuongoza, lakini ni kukua pia kwa diplomasia ya nchi, kwa sababu siku hizi katika siasa nchi kufahamika ni katika mambo ya namna hiyo. Sio masuala ya vita tena, ni masuala ya ushiriki wa nchi katika kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo Tanzania kushinda walau nafasi mbili kati ya chache ambazo zipo ni kuipa ushiriki katika namna hiyo, lakini Mnapokuwa na mtu mbele ni chanzo cha kutafuta wengine kuweza kuwashirikisha hapo. Tanzania tumekuwa chini sana katika hizi jumuiya za kimataifa. Nyingi zimekuwa zikiongozwa na wenzetu. Tulikuwa na kazi hiyo wakati wa kina Salim Ahmed Salim, Tanzania ilikuwa inawika, alafu hapo katikati ikawa imefifia kidogo. Kwa hiyo kwenye foreign policy, sera mambo ya nje ya nchi, na katika diplomasia ya sasa, katika maana ya mashirikiano, inaelekeza zaidi katika namna ambavyo Watanzania watakuwa nao wanakaa kwenye meza mazungumzo kuweza kufanya maamuzi, lakini kuweza kuvutia wengine ambao wako nyumbani, kwa namna gani ambao wanaweza wakapata ajira, kwa namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki na wao moja kwa moja na kuibua ile hali ya nchi kuwa katika majadiliano ya pamoja ambavyo falsafa ya sasa hivi inaelekeza.
Sasa ukiachana na haya mambo ya uchaguzi, kuna masuala ambayo sasa yamezungumzwa kupitia hotuba mbalimbali za viongozi ambao wamehutubia, lakini nimesikia pia hotuba ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amezungumza masuala mengi, lakini zaidi ameonyesha concern yake kuhusiana na amani ya mashariki mwa DRC, japo Rais Tshisekedi hakuwepo kwenye mkutano, tuma mwakilishi safiri kwenda Ulaya. Lakini hili limekuwa ni jambo zito sana na imekuwa ni ajenda ambayo tumeona kikao ambacho kimekutanisha jumuiya mbili za kikanda ambacho kimeketi Dar es Salaam, bado hakujawa na matumaini kwa sababu bado waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele. Walikuwa wameshikilia Goma, sasa hivi wameshaikamata Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Na hili imekuwa ni concern ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mkutano huu tulitarajia pengine haya mambo makubwa makubwa ambayo yanakabili bara la Afrika ikiwemo migogoro kama hii inajadiliwa kwa kina na pengine mwafaka unapatikana, lakini bado haya mambo bado hayajapata kama wasema mbele hakuna mwanga hivi. Kibamba.
Ni kweli suala la mgogoro wa Kongo ambao ni tangu mwaka 60.
Ndio.
Kongo imekuwa kwenye mgogoro tangu mwaka 60. Ni bahati mbaya kwamba tumekuwa si wanafunzi wazuri sana wa historia. Hivi sasa tunavyozungumza, tunaposema mgogoro wa Kongo unaonekana kama haupati mwanga, tunaongelea mgogoro wa sasa, ambao mgogoro wa sasa tunaongelea kama umeanza mwaka jana 2024. Mgogoro wa Kongo na malalamiko ya Wakongo kuhusu eneo la Kivu, ukikutoka Ituri mpaka Bukavu, niseme mpaka Kalemi.
Ndio.
Ni Kalemi ni hapa tu ukivuka ziwa Tanganyika, ng'ambo yake. Ni mgogoro wa muda mrefu unahusu maisha ya watu. Watu wanalalamika kwamba serikali imejifungia Kinshasa. Kinshasa ni kilomita 2400 hivi kutoka hapa Kalemi. Ukiingia Kongo ukitoka Dar es Salaam unasafiri kilomita 2400 ukaitafute Ikulu. Sasa wanasema huku ulikotokea, huku unakokuwa unapitia, serikali Kinshasa kwa namna moja au nyingine imekusahau. Ndio mgogoro ulipo.
Inakuwa ni kama dunia mbili tofauti.
Ehe, na hili halijaanzia Kongo. Darfur kule Sudan kulikuwa na hoja hii. Watu wa Darfur walisema Khartoum imetusahau mpaka tunaona afadhali tujitegemee, tutafute msaada kutoka kwa nchi iliyo jirani na sisi. Hapo napo pakaleta fujo fujo, lakini kabla ya hapo kulikuwa na, baada ya hapo kulikuwa na Sudani ya Kusini. Juba ilikuwa inasema tunaona kama Khartoum imetusahau kabisa. Khartoum kwa maana ya makao makuu, Ikulu, ikiwa Sudani moja, imepelekea mgogoro mpaka nchi zimetengana, zimekuwa mbili.
Wakati ikiwa Sudani ikiwa moja, nchi zimegawanyika.
Sasa hili la Kongo, nadhani kwamba nimemsikiliza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pale Addis. Nafikiri wengi wanagusagusa juu hivi. Kuchimbua kabisa mizizi ya mgogoro wa Kongo kutahitajika ili mgogoro ule uishe na uishe moja kwa moja. Na mambo mawili tu ambayo ningependa nipendekeze kwa haraka. La kwanza ni suala la kwa nini Kongo iko kwenye mgogoro. Suala la usambazaji wa maendeleo na uratibu wa maendeleo ya nchi kwa usawia kidogo kutoka eneo moja hadi jingine. Hapa Tanzania ni mfano mzuri. Sisi ni mwalimu. Zamani ulikuwa ukipelekwa Kigoma, we kama ni mfanyakazi Tulikuwa tunatishia Gonde, tutakupeleka Mtwara wewe au Kigoma. Lakini leo hii mimi mtu akinitishia kunipeleka Mtwara hivi, napanda buti la zungu, asubuhi niko Mtwara, mchana niko Mbagala. Kwa hivyo maendeleo kuyahakikisha kwamba yanapata mtawanyiko ambao hakuna wanaolalamika sana na kuona wamesahaulika ni jambo la msingi sana, na hilo jambo sio jepesi. Sisi hatujaanza jana hapa Tanzania. La pili ni suala la mabeberu wanaochota madini Kongo pasipo kuyalipia. Hili ndio linalopelekea kwenye mtazamo kwamba Rwanda inashiriki, imetuma vikosi, viko ndani ya Ituri, viko ndani ya Goma, viko ndani ya Bukavu. Hili ndio linalokuambia Uganda inavyo vikosi, viko ndani ya Eastern Congo. Hili ndio linalokuambia Rais Kabila baba alitoka vipi hapa Dar es Salaam, akaingia Uganda, akapitia Rwanda, akapelekwa mpaka ikulu ya Kinshasa. Yote hii si huruma. Uganda hana huruma na Rais baba Kabila. Naposema baba namaanisha Laurent Desire Kabila. Mtaani nikitaja haya majina hawatanielewa. Nikisema Kabila mwana ni Kabila Joseph Kabange Kabila, huyu ambaye amefanya urais wake mpaka akamaliza. Kabila baba ni yule aliyeuawa. M23 kimekuwa ni kikundi ambacho Antonio Guterres alihitaji atuambie kwamba M23 imelelewa kama RSF ilivyolelewa Sudan. Na mambo haya ninayokueleza nimeshiriki sana huko katika nchi hizo. Nimekwenda Ituri, nimekwenda Goma, nimekwenda Bukavu, nilikuwa Omdurman kule Sudan. RSF lilikuwa ni jeshi la akiba ambalo Rais Omar al-Bashir alikuwa analitumia kulituma mahala popote alipodhani pana fujo, panahitaji patulizwe. Baadaye likaanza kukodiwa, linakwenda kusaidia mpaka Libya, linakwenda kusaidia mpaka nje ya nchi.
Kama mercenaries.
Huku nako M23 rangi yake ya leo mnaiona, mnayoilaumu, M23 iliwahi kusaidia kutumwa kusaidia mtu akaingizwa mpaka Ikulu. Kwa hivyo hii ndio shida ya vikundi kuvilea tunavyovipa silaha, halafu inafika mahala vimekuwa mpaka tunavishindwa.
Vinakuwa na nguvu.
Hivi leo RSF kule Sudan, nguvu yake na vikosi vyake vimekuwa vikubwa kuliko jeshi la Sudan. M23 kwa kweli imefikia kuwa kikosi sio cha kukichezea. Ndio maana unaona kinateka Goma, walianzia Ituri, wamechukua, wameteka kwanza migodi ya madini, wakawa sasa kinachofanyika pale wanavuna madini, wanavuna madini, wanabadilishana, wanapeleka Ulaya na kwingineko, wakibadilishana na silaha.
Ndio. Sasa Gonde inaonekana imekuwa mfupa mgumu sana. Umoja wa Mataifa umeweka vikosi vyake vya kutuliza amani pale MONUSCO kwa zaidi ya miaka 20, imeshindikana. Jumuiya za kikanda zimekuwa zikipeleka wanajeshi kule kufanya operation.
Mikutano.
Hivi karibuni tumeona jitihada za kutuliza amani, mambo yamekuwa magumu, lakini kuna tumaini kwa Umoja wa Afrika, na sasa hivi tukizungumza wakiwa na uongozi mpya, mwenyekiti ambaye yupo, mwenyekiti wa AU Mohamed Ghazouani, lakini pia mwenyekiti mpya huyu wa kamisheni ambaye amechaguliwa Yusuf Mahmud. Kuna matumaini yoyote kwamba hawa pengine sasa kupitia platform ya AU wanaweza wakamaliza kinachoendelea mashariki mwa Kongo?
Cha kwanza tumaini, tunataka tuwe na matumaini tu siku zote. Lakini mgogoro kama ambavyo umeelezewa ni wa miaka mingi, over 60 years mpaka sasa hivi. Kumaliza mgogoro ni mchakato, yani ni mchakato ambao ni mrefu kidogo, ambapo una address vitu vingi. Kwa hiyo nafasi ya Joao Lourenco na mwenyekiti wa sasa hivi wa kamisheni na wengineo ni kujaribu kupush hayo mazungumzo au njia nyingine ambazo za kuleta suluhu. Kongo kama Kongo sasa hivi tunafikiria kuwa na suluhu ya Afrika kwenye matatizo ya Kiafrika, kwa sababu wameweza kujaribu suluhu ya kimagharibi kwenye migogoro ya Kiafrika na imeonekana imekuwa ngumu. MONUSCO na vikosi vingine vimekuwa pale, vikundi vingine katika kulinda amani, lakini mandate ya kufanya majukumu yao imekuwa haiwaruhusu moja kwa moja kukabiliana na adui. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba mgogoro hautanuki, lakini hautanuki kwa kiasi gani? Wakati wanazuia mgogoro kutokutanuka, tunaona M23 yenyewe ikikua.
Kwa sababu havipewi majukumu ya kwenda kumtafuta adui na kumpiga. Maelekezo wameshapewa ni kuhakikisha kwamba kwanza wanachaguliwa mpaka aina ya silaha za kutumia.
Ndio.
Sasa mnapopewa majukumu hayo na Umoja wa Mataifa unawaangalia, na kuna muda mwingine unakuta vikosi hivi vinashiriki katika kuidhoofisha Kongo yenyewe. Ni mgogoro ambao hatutegemei kwamba eti kwa uchaguzi huu mpya wa viongozi wapya basi kesho kesho kutwa tutapata suluhu. Ni mchakato ku address root causes, vitu vya chini kabisa ambavyo vinapelekea Kongo kuwa hivyo. Kuangalia ni namna gani Rwanda, Uganda na nchi ambazo zinaonesha mbele ya watu kwamba hazishiriki, lakini ndani kabisa zinashiriki,
Na uzuri pia huyo Joao Lourenco ambaye amemtaja, ambaye alikuwa anaongoza mazungumzo ya Luanda, sasa hivi sasa amekabidhiwa uwenyekiti wa Umoja wa Afrika.
Amekabidhiwa Wa Afrika. Manake mgogoro anaufahamu. Yaani mgogoro huu wa Kongo mataifa ya Afrika yanafahamu.
Ndio.
Yanafahamu ni nani ana nia thabiti ya kuumaliza na ni nani ni mnafiki anaonyesha kwamba ana nia ya kuumaliza, lakini ni kama tu ana ufuel. Sasa ni ngumu hata mimi kutoa majibu tunatumia njia gani, kwa sababu tunaudhoofisha mgogoro au tunaudhoofisha Kongo ni sisi wa Afrika wenyewe. Tuko pale ni Wakongomani wenyewe na sisi Waafrika wenyewe, kwa sababu kwa namna moja tunaonesha tunashiriki katika kuisaidia Kongo, lakini kwa mlango wa nyuma tunaisigina na kuikandamiza na kujinufaisha, kutajirika kwa utajiri ambao uko Kongo na tunajinufaisha nao sisi wenyewe.
Sawa sawa kabisa. Swala la migogoro bado linaitesa Afrika na hawa viongozi wapya wanakwenda kufanya kazi katika mazingira ambayo kuna migogoro ya nchi na nchi, ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano kule Sudan, ni kama Sudan imetelekezwa hivi, lakini pia kuna hali ya kutokuelewana kati ya Kenya na Somalia, DRC na Rwanda na Burundi. Ukienda katika nchi nyingi, ukienda huko Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, kuna migogoro chungu nzima ambayo hata wakati mwingine ni kama jumuiya ya kimataifa ni kama imeikatia tamaa hivi migogoro mingine. Viongozi hawa wanaweza vipi kwenda kufanya kazi kwenye mazingira kama hayo, ama watafanya nini ili angalau wanachokwenda kukifanya kiwe na tija kwa Waafrika?
Silaha kubwa ya wanadiplomasia, kwanza niseme hawa waliochaguliwa ni watendaji wa kidiplomasia ndani ya Umoja wa Afrika. Watendaji wa kisiasa, tukizungumza viongozi wa kisiasa, hao wanachaguliwa kwa taratibu tofauti. Lakini hawa waliochaguliwa ambao ndio sehemu ya mjadala huu wa leo ni watendaji ndani ya Umoja wa Afrika, ndio watakaokusanya mapato, ndio ma TRA yenyewe haya, ndio kama ningezungumza wakusanya kodi wa hapa, ndio wanao ombea fedha itumike vipi. Kwa hiyo wakuu wa nchi watapitisha bajeti zao. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri silaha kubwa walionayo ni mazungumzo.
Ndio.
Kwenye diplomasia silaha kubwa sio bunduki.
Mazungumzo.
Mazungumzo ndiyo silaha kubwa. Hebu tazama Sudani ile ambayo unaiona, kuna wakati ilifika machafuko yalikuwa makali sana, lakini ilipoitishwa mazungumzo ya hali ya kujadili hali ya baadaye ya Sudan, mpaka vikosi vilivyokuwa porini vinapigana viliacha silaha, sijui waliweka wapi, sijui walificha kwenye vichaka gani, wakaja Khartoum kuja kujadili hali ya baadaye ya Sudan. Nadhani Kongo kumekuwa kuna wanaofaidika na vita wengi mno ambao hawako Kongo. Kwa hiyo hawana nia thabiti ya kuhakikisha kwamba Kongo inapata amani. Niwaambie tu kwa mfano, Kongo leo ikipata amani, mapato ya serikali ya Kongo kwenye madini adhimu kama coltan yatapanda vizuri sana. Kwa hivyo utakuta Kongo Kinshasa kutaanza kufaidika, kutaanza kuneemeka. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, pekua katika mitandao inayoshughulikia mambo ya madini, mauzo ya madini kidunia, andika neno coltan, madini ya coltan ambayo yanatumika kutengeneza
Simu.
Vifaa vya kiteknolojia.
vishikwambi vyenu na simu na laptop na kompyuta. Utaona the biggest exporter kutoka Afrika wa coltan sio DR Congo. Sasa unajiuliza hivi
Lakini inapatikana kule.
tujiulize ana migodi mingapi huyo ambaye ndio msafirishaji muuzaji mkuu wa madini ya coltan. Nataka nikwambia ana vishimo shimo. Madini haswa haswa ya coltan yako Ituri, yako Goma, yako Bukavu. Hii Eastern Congo ndiyo yenye madini ya coltan. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi,
Na tafsiri yake mapato yatashuka sasa.
mapato ya nchi, baadhi ya nchi sitaki kuzitaja, yatashuka sana. Ziko nchi hapa, yani sijui zinategemea uchumi gani. Utaona kuna nchi wamekuwa kama wajasiriamali.
Mimi nilikuwa namtania shemeji yangu moja nikamwambia, "Sasa kuna nchi hapa jirani yetu hapa zimekuwa kama Wachaga kwa sababu zinaweza kutafuta hela kwa namna yoyote." Akacheka sana kwa sababu ni nchi hii tuliambiwa makabila yapo kwa ajili ya kutaniana tu. Kwa sababu kwa mfano Rwanda pesa zake anaweza kuzipata kwa namna yoyote ile. Aliwahi wakati fulani kuingia mkataba kwenda Msumbiji kulinda rasilimali za mafuta na gesi zilizoko Kabo na kwingineko. Amekodiwa. Yani unaweza ukaamini kuna nchi inaweza kukodiwa kwa ajili ya kwenda, lakini Rwanda huyo huyo anao mkataba na Muingereza. Wewe leo ukiwa umechoshwa na maisha fulani kwenye nchi yako ukakimbilia Uingereza, una mkataba huo unakulazimu wewe usafirishwe bila
Ukakimbilia Uingereza, unajikuta Rwanda.
Upelekwe Rwanda.
kuhiari, utakwenda Rwanda. Na amepata pesa, amejenga nyumba nzuri nzuri kidogo. Utakuwa ukikaa pale uko Kigali, lakini unajisikia kama uko London. Huyu ni mtu ambaye akiona madini yale pale yuko tayari kufanya chochote ili aweze kuyapata.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na nani muuzaji mkuu sasa hivi wa coltan nje ya nchi. Unakamua kwa sababu ulitoa maelekezo kwamba tu Google. Basi tume Google na tukakuta ni Rwanda.
Japo hakutaka kusema.
Mimi nilitaka utaje wewe. Mimi nilitaka utaje wewe.
Hakutaka kusema ni nchi gani.
Mwalimu, mwalimu akishatoa homework kama ni hapo hapo unamalizana nayo tu hapo hapo, hamna haja ya kwenda kuifanyia nyumbani.
Unaifanya pale pale.
Kwa hiyo mambo yanakuwa namna, lakini ukiangalia ni kwamba changamoto ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kama ulivyozungumza kwamba hawa ni watendaji wakuu wakusanya mapato na vitu kama hivyo. Afrika imekuwa ikitegemea misaada na sasa misaada hiyo kwa kiasi kikubwa imeondolewa na hawa wanakwenda kufanya kazi katika mazingira ambayo sasa inabidi watafute vyanzo vya fedha. Watafanya nini kupata hizo fedha? Nafikiri ndio jambo ambalo sasa wanalitazamia. Na ukizingatia kwamba hata hizi kumekuwa na malalamiko kwamba hata hii michango ambayo inatolewa na nchi wanachama na yenyewe pia haikidhi. Wakati mwingine pia kuna usumbufu pia ambao unajitokeza kwenye kutoa michango kama hii. Sasa hawa watapata wapi pesa za kuendesha Umoja wa Afrika na taasisi zake sasa ambazo ndio inabidi zisimame kutatua changamoto za Afrika ikiwemo masuala ya afya, masuala ya migogoro kama hii ambayo tumezungumza na kadhalika. Gondwe.
Ipo haja ya kuimarisha biashara miongoni mwa Waafrika wenyewe. Imo haja ya kuimarisha mashirikiano katika jumuiya zetu, kupunguziana vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kibiashara ambavyo nchi wanachama wa jumuiya fulani wanaweza kuwa navyo. Afrika tunaelekea kuwa watu bilioni 1 na tulikuwa kwenye siasa za kuendeshwa hapo nyuma tukiamuliwa na nchi za magharibi, ambapo tunaona sasa hivi zinavyotokea puani, kwa sababu kama bajeti zetu zilikuwa zinategemea kiasi fulani kuwa ni sehemu ya misaada au pesa kutoka nje, na sasa pesa hizo zimekuwa zina masharti, maanake ipo haja ya kujisimamia na kujenga uchumi wenu wenyewe wa ndani.
Ndio.
Mnapotengeneza uchumi wa ndani ya nchi mkaimarika, ni rahisi ninyi nchi moja na nchi nyingine kuweza kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengi walikuwa wanaangalia kupata faida kubwa akipeleka bidhaa China, akipeleka bidhaa nchi za Ulaya, akipeleka wapi, na kuli ignore sana au tuseme kuliweka pembeni soko la ndani. Sasa jirani yako ndiyo soko lako la karibu ambapo usafirishaji na nini unakuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo kuimarisha masoko biashara za ndani ya bara la Afrika inaweza ni kuwa njia ya mwanzo kabisa katika kukuza chumi zetu kama nchi za Kiafrika. Kwa hiyo mashirikiano ambayo yanaweza kafanyika kufikiria namna gani tunaweza kuwa, kwa mfano sera mambo ya nje ya kwetu ya Tanzania inatuelekeza sana kutengeneza mahusiano chanya na jirani kabla ya kufikiria na mahusiano chanya na mtu wa mbali. Sasa kama unakuwa na mahusiano chanya na jirani yako, automatically unaweza kufanya naye biashara mtu huyu, unaweza kuamini katika huduma zake za afya, unaweza kuamini katika masuala ya usalama, mkajikuta kwamba mnashirikiana na mnainuka pamoja kuliko kufikiria zaidi mataifa ya magharibi.
Sawa sawa kabisa.
Naam, asante sana.
Tunawashukuru sana na asanteni sana kwa uchambuzi ambao mmetupatia na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Ni Deus Kibamba pamoja na Godwin Gondwe ambaye ni wachambuzi wa masuala ya diplomasia tukizungumza nao hapa.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo.